Chama cha Madaktari Wafamasia na Madaktari wa Meno Kenya almaarufu KMPDU kimeunga mkono agizo la Waziri wa Afya Aden Duale kuhusu madaktari wa kigeni, kikishutumu hospitali za kibinafsi na za misheni kwa kuwanyanyasa madaktari wa ndani na wa kigeni kupitia uajiri haramu na mishahara duni. Akizungumza kwa niaba ya chama hicho, Katibu Mkuu Daktari Davji Atellah amesema madaktari zaidi ya 3,000 wa kigeni wamefanya kazi nchini Kenya katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, si kwa lengo la kuziba pengo la ujuzi bali kutoa ajira ya bei nafuu. Kulingana naye, wengi wao hawana vibali halali vya kazi, hali ambayo anasema inadhoofisha maadili ya taaluma ya tiba na kuhatarisha maisha ya wagonjwa.
By paying them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern-day slavery. When hospitals prioritize profits over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce.
There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, we can interpret how our people speak their language and how they communicate and how their health-seeking behaviors. We have to either choose if we want to train our own, let us train and absorb them, or if you want to get foreigners, then stop wasting the lives of these young, bright people. Let